Maître Clarisse Mutulo, niko directrice provinciale ya Fédération nationale des artisans, petites et moyennes entreprises congolaises, FENAPEC en sigle.
Mulikia fanya nini kwa liwali wa jimbo na unakuwa na message gani utapatia mamembre yako?
Ndiyo, tulikia kwa liwali wa jimbo, tulikia leta malalamiko yetu juu ya situation yenye iko kuterrain, fermeture ya maboutique, na njo tulikia ambia mkubwa, tunamuonesha kama tuko na problème mbili za kabambi zenye ifo atutafutie solution. Na zile problème ilikuwa notamment shie batu wapato ndogo tulikuwa tunalipishiwa, tunakamatiwa comme ba collecteur ya TVA alors que hatuko concerné selon gisi sheria yo peke inasema ayo inacatégoriser batu banapasha kuwa assujetti kwa ile TVA. Na ingine ilikuwa saa yenye tunaenda lipa makuta ku banque, banque inatulipisha bordereau, kitu yenye preuve de paiement, banque inatulipisha franc. Ilikuwa ile malalamiko mbili njo yenye tulileta kwa liwali wa jimbo, na njo maana kwa leo gisi ametupokea, tunasema batu ba membre yetu ba commerçant ya ville ya Goma batumike, na tunabapromettre kama lundi gisi mkubwa ametupromettre lundi tutapata solution kwa ile problème, na njo maana batumike, tuko tunafuatilia mambo na tutapata solution.